Kaniomba msamaha, samani nimekaa kwenye chimbo lako ni na nini, nilikuona jana, akawa ananisifia hapa. Maneno mengi kanimwagia. Acha wivu. Mimi nimekupa kazi umeshindwa ku.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Niliagizwa hizi juisi niwaletee.
Hey, huyu tena wa wapi wewe?
Alokuagiza yuko wapi?
Yumo ndani.
Niwape siri, ninampenda na so siri, nimeshazama kanikabili.
Njoo. Binamu hapa niweke. Huu ndio ugonjwa wangu wa nyama, ndio kitu changu hiki nakitaka. Niweke hapa.
Wewe mbona unajiendekeza vibaya wewe?
Sio amri yangu na asili tu ya umalaya. Sio amri yangu.
Binamu yangu wewe utakufa vibaya wewe.
Sawa, sawa.
Yaani kila sketi itakayopita mbele yako basi wewe unavurugwa.
Sio dhambi. Tuache yote. Wewe niweke humo, alafu tutajua tunaishi vipi.
Karibu wa mjumbe. Kwa ndugu yangu uji kwetu mpaka upige simu.
We, na hamu sasa. Ile siku nimekuja hapa tangia huyo kakako alivyonitoa mkuku mkuku. Yaani nikija hapa shoga yangu nakuja kwa machale.
Yaani unavyomuogopa huyo kakangu. Hapo tu wewe mke wa mjumbe unamuogopa kakangu. Haya ola ya kawaida.
Sawa mimi ni mke wa mjumbe lakini kuna wengine hapana, lakini sio kwa huyu kakaako. Muone hivyo hivyo.
Haya, karibu ndugu yangu, niambie.
Mimi nimekaribia. Mbona umeadimika sana? Patisha.
Harakati kipenzi.
Ndo hata simu haziti.
Ubize sasa, si unajua tena mimi nitakaa bure hapa. Kakangu mwenyewe unamjua vizuri. Naanzaje kukaa nyumbani bure?
Umezidi ndugu yangu. Yaani ulivyokuwa adimu hivyo kuna vitu kibao vinakupita.
Haya, kuna mpya gani? Yale yale ya shughuli au?
Hayo ya shughuli na kuna mengine nazidi kuyapata mapya zaidi. Sema wewe kwa sababu uko busy ndio maana vinakupita shoga yangu. Shughuli ndo kama kawaida iko uwanjani. Mambo ndo ni moto. Sasa hivi ndugu yangu nimepata kuna mdada ana kundi kabisa ni hao ni madansa.
Kuna na madansa. Usiniambie.
Wanajua kucheza. Hey, mwalimu na wanafunzi wake.
Hey, shughuli mbona kama funga mwaka na madansa ndani?
Huyu mke wangu sijui kwake kuna watu wa manga manga huko, si Waarabu. Naona mtoto mweupe kama yange yange aliotoka kwenye bwawa kutafuta samaki. Oh. Uba. Uba.
Asalamu alaikum baba.
Alaikum salam. Vipi umelala?
Mia.
Huyu mamako yuko wapi?
Alisema aenda msikitini.
Msikitini? Ah. Mamako amekuwa gendaeka siku hizi. Msikitini, msikitini. Ndio alivyokuambia nenda msikitini. Au ndo kaenda kwenye kazi zake za ushenga. Maana yule naye bwana kwa kazi za ushenga. Basi hayo endelea kulala. Mimi nipo hapo. Vipi kakuagiza chochote?
Hapana.
Ah, mimi najua kakuagiza chochote kwa sababu nitaka kuambia kama kaagiza chochote basi fanya alichokuagiza. Basi kama hajakuagiza basi endelea kulala. Mimi natoka lakini nitembea tembea hapa.
Sasa. Sasa.
Madansa ndani. Yaani fanya kama unaiona hiyo siku ikifika. Mimi sijui hata naanzia wapi. Maana itakavyochangamka. Hey, mambo ni juu juu.
Hey. Haya, kwa hiyo na kuhusu sare nini?
Sare ni kama kawaida, yani kuhusu sare, yani sisi kila kitu kishakaa sawa. Mimi nilishatumua picha shoga yangu, maua ndo nimeshayaona. Yani hapa kilichobaki ni kupiga tu simu moja mzigo uletwe.
Basi hamna shida shoga yangu.
Yani hapo kila kitu tayari, wewe kaa attention, lakini na wewe acha kuadimika, umezidi Patisha.
Wewe sasa basi, mradi umeniambia shughuli ndio hiyo iko lele lele na mimi niko lele lele shoga yangu. Nitakupigia simu usiwazi.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nimefurahi kusikia hivyo na kingine bwana, mimi nimekupitia hapa tu mara moja, nataka kuna sehemu nisindikize.
Sasa hivi mjumbe.
Sasa hivi.
Haya basi ngoja nikabadilishe nguo.
Ndio kubadilisha nguo nini tena kati ushavaa hivi umeshapendeza. Sasa unaenda kubadilisha nguo unaenda kuvaa majani.
Mama mjumbe, sasa hivi kweli jamani hivi.
Jamani Patisha. Sasa mbona umeshapendeza kabisa hivyo? Mimi mwenyewe kwanza mume wangu ingekuwa nakubali ningekuwa navaa kama hivyo, lakini sasa ndio huyo mjumbe uvae hivyo hujitaki.
Acha bana mambo yako, naondokaje hivi lakini hivi hivi kweli?
Mbona umeshapendeza? Alafu sio mbali sana. Ni hapo tu sasa hivi tunarudi. Hata hatuchelewi. Sio mbali, ni hapo tu sasa hivi tunarudi. Hauwezi hatuchelewi.
Haya twende. Ila wewe.
Yaani ni hapo tu nataka kaka uingie ndani tena.
Kaka mambo?
Safi, habari.
Safi. Leo ndo na nyanya hizi? Yaani maana yake jamani, kwa kiukweli ni hizi nyanya kwa kweli hazijanifurahisha, sijajua mwenzangu.
Ah, mimi mwenyewe sijazipenda. Yaani kwanza nikajua tukija nakuta za kachumbari, hizi za kachumbari za mchuzi, mbona kama masalo haya? Hebu tuende kwanza tukajishauri hata sisi tunapika nini maana.
Hebu ngoja tunarudi. Hivi shoga yangu, leo tule ni viazi au tunafanyaje?
Sasa chips tulikula siku ile nilipokuja mazoezini. Mimi leo tukatupike pilau, viungo vyenyewe hata vieleweki.
Hebu tena tukakaa tukajadiliane, maana yake hata sielewi hapa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, naomba nyanya za 500 na viazi vya 300. Vitunguu unavyo?
Vitunguu vipi?
Naomba cha 100. Niweke na pilipili. Asante. Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu mrembo, vipi?
Salamu.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Jamani, mimi nimekupenda. Unaitwa nani?
Uba.
Uba.
Ndio.
Kirefu chake.
Ubaya wake.
Uba.
Mambo yenyewe ubaya wake, sio kwa ubaya huo.
Unaishi wapi mwaya?
Naishi hapo mtaa pili.
Mani, mimi nimekupenda.
Ah, asante.
Aya kipenzi.
Ah.
We dada. Unamwangalia mtoto watu vile paka aibu naona mimi.
We mtoto yule mzuri. Kwanza umeona ile rangi ya mtume. Sio jirani yangu hapo wewe mpaka kwenye kopo. Shoga yangu ile rangi ya mtume.
Kuona nsema vipi?
Ya sija kusema ndugu yangu, sasa kwambia ukweli. Nakwambia ukweli shoga yangu, nawe punguza. Mcheki hadi machunuzi, mafuta yamekukataa.
Ndo mafuta yetu hayo.
Ndio aisha kukataa, punguza. Cheki ile rangi. Mtoto watu anang'aa. Ile rangi kazaliwa nayo. Wewe sasa udugu wangu. Kuta kujisugua na malosheni.
Hasa kama hatujapewa rangi unaambiwa sasa hivi habari ya mjini weupe weusi wachemka dada upo nyonyo. He. Aibu naona mimi.
Shoga yangu lizika na rangi ulionayo.
Usije tu kumfundisha mtoto watu kwenye mambo ya ajabu maana we dada ninavyokujua tabia zako.
Yule kwanza mtoto mzuri.
Nakujua.
Kwanza kwenye mambo yetu yale anafaa shoga yangu.
Ah, wewe mtoto watu anaonekana ustazati. Kwanza mtu mwenyewe mgeni yule jamani.
Ustazati kuyo.
Anaonekana kabisa akatoka kwenye maadili yule mtoto jamani.
Maadili.
Tuachane na hao shoga yangu, nitaka nikuulize swali nisikasahau. Hivi ile siku meneja alivyokuja pale, si ndo meneja si nani, ulimuelewa kweli? Mimi basi sijaelewa elewa.
Shoga yangu kiukweli meneja pambe. Tena pambe pambe asu.
Sio kwa pambe hiyo, umemuelewa nini?
Aku. Ila akijichanganya ni naye.
Nitaka nishangae umuache wewe ninavyokujua.
Shoga yangu kwanza kidali anacho. Kifua cha six pack. Ndio vitu vyangu mama. Wewe hujui tu. Kwanza akitembea yani kama
Tuachane na meneja, tunapika nini? Muda unaenda sasa saa 7 tunapika nini?
Hapa cha kufanya ndio tukale ugali na mbaazi udugu wangu.
Ah, ugali na mbaza zipande ya wewe, labda hata na ubwabwa.
Ubwabwa. Mtoto ukale ugali na viazi.
Mr. James. Yaani umetutoa baruti mbio mbio. Unatuleta paka hapa ehe. Shida ilikuwa nini?
Unajua sio kila swala tunatakiwa tuzungumzie pale nyumbani kulingana na mazingira. Vitu vingine ni secret issue. Sijui umenielewa wanangu? Yeah. Ehe. Vipi wanangu, mmejipangaje kuhusu lile swala?
Ngwanji sipo hii.
Ah, ndugu yangu. Kuhusu shwambi hilo niachie mimi ndugu yangu.
Kuna shida kama mkwanja upo mwana.
Cha msingi natakiwa tuzingatie kazi. Au vipi wanangu?
Yaani cha msingi tu hela iwepo, ni msanii wangu pale apate kusposhi vya kutosha.
Ah, hiyo imeisha.
Aweze naye kujitanua tanua mabawa na nini, si unajua ni muda kupenda.
Mwendo wa kupenda.
Maisha mengine hawezi kuendelea pia. Kama zote zile.
Yangu ya dukani. Oh, nimekamata tatani. Oh. Ulaya, Mashariki, Magharibi.
Si marehemu huyo.
Ah, ndugu yangu, hata usikize muziki ndugu yangu. Ndugu yangu. Kila nikisikilizia simu zako haziiti. Shida nini ndugu yangu?
Ah, Chopincho.
Ngwada.
Hem, kwanza naomba utoe wenge lako hilo.
Ngwada.
Wewe ndio umenifuata mimi, sawa? Hem, kwanza kaa chini hapo. Ehe, niambie.
Ah, ndugu yangu, imekuwa bahati mbaya au bahati nzuri kukutana na wewe hapa. Maana mguu unaona ulikuwa kwako. Na bora nilivyokuta umekaa hapa kuliko kuja kwako, sababu nakujua yani wewe mwanangu uchelewi. Vitu vyako umeachaga.
Hem, achana na hayo mambo Chopincho.
Ngwada.
Hem, ongea point bana.
Ndugu yangu, haswa nilichomind watakurudisha kule nilipotoka. Alafu unajua kabisa mimi mambo yale nilishaachaga.
Tatizo lako Chopincho. Yaani wewe una wenge.
Ngwada.
Yaani sio wenge, una mawenge Chopincho. Mimi sina shida yoyote. Alafu isitoshe hapa ni vijana wangu sasa hivi.
Sawa ndugu yangu. Naomba tuungane na wao washikaji. Tuweze kufanya kazi. Natumai hata hiyo siku ya shughuli patapendeza sana.
Ndio wewe. Unaona hilo ndio wenge nilikuwa nakwambia.
Alafu kuna nyimbo moja ndugu yangu nilisahau kukuambia. Kwa nyimbo moja nasemaje, mzee mmoja akwambia le le li le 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 li lo. Oh oh. Hiyo unajua hiyo nyimbo wewe.
Namuelewa.
Mwanyu.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo tumalize mzizi wa fitina. Sikia sasa. Unajua mimi na msanii wangu ujue. Inabidi tukifika pale aperform. Umeona? Kwa tumeamua kupitia kwenye ulinzi ili msanii wangu pale akaperform. Sasa anaposikia yule anapiga zile le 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 li le le li le. Oh, sijui kuna nini, kuna mama. Hapo sasa.
Meneja. Wewe unasema wanakupa 100 kwa 100, mimi nakupa 500 kwa 500. Jumla ngapi?
650 kama sijakosea.
Mwanyu. Au si? Sasa sikize ndugu yangu. Uzuri nimekutana nayo ndugu yangu na najua mswala wangu mimi nimelimaliza. Hapa roho yangu mimi iko nyeupe. Hata nikiondoka najua kabisa na ndugu zangu nyuma nimeacha watatu.
Watatu.
Mimi na dukuduku langu nishalimaliza, mazingira yangu yote nishamaliza ndugu yangu. Hapo ninavyoona kuna sehemu inabidi nielekee. Naomba niwaache kidogo niende na shughuli zingine.
Basi sawa wanangu, simu ziite basi.
Naanza hapa kwanza, Ulaya, Mashariki, Magharibi.
Simu ziite.
Mimi sijakusahau Su. Mzima lakini.
Mimi mzima eh? Sema sasa hivi umependeza Salum.
Su. Toto eh.
Niambie maisha yanasemaje?
Freshi.
Sema sasa hivi umezeeka, angalia midevu yote hii.
Mzee wapi? Mimi sio mzee, mimi kontawa, mimi nachezesha kila kona. Afu hizi ndevu unajua watu wazuri kama nyie ndio mnazishobokea. Sio kama hivi hapo umezishika, umefurahi mwenyewe shika tena.
Hapana bwana.
Ah, bwana usifanye hivyo.
Nini bwana?
So wewe. Toto. Niambie bwana, nafurahi leo nimekuona. Eh? Leo nimekuona mwenyewe. Eh? Moyo wangu hapo umetulia. Una taradadi. Tunasema kwenyewe una shpelo. Niambie bwana, najua mara mwisho nakumbuka tuliongea nini. Kwako unaona miaka mingi, lakini mimi kwangu hata sio miaka 2020 tu hapa na ile na leo ni 2025.
Ni miaka mingi. Ah, usinifanyie hivyo. Usiniambie kama umesahau.
Udugu wangu umeona staili ya pili na staili ya tatu. Ya staili ya tatu naangalia mimi ninavyofanya unanifuatisha, umenielewa? Naweka mguu mmoja hapo mwingine huku. Umenielewa?
Asante mama mjumbe, sikiliza. Sisi tunakushukuru. Kama ulivyosema yule ni binamu, ndio hivyo hivyo binamu sawa. Ndoa iko pale pale. Hamna kilichoharibika.